Kifupi, Azam Football Club ni timu ya kawaida sana inayodanganywa na wachambuzi wa mpira. Nimecheza mechi 14, imepata sare 7. Azam imecheza mechi 14, imepata sare 7, imeshinda mechi 6. Ni timu ya kawaida sana inayodanganywa na wachambuzi. Kwa hiyo jana wamekuja na mwendelezo wao, wamepata sare na wamekwenda kufurahia kama wanavyofurahia wenzao. Kwa hiyo sisi kama klabu kubwa, malengo yetu hayawezi kumezwa na matokeo ya jana. Ni matokeo mazuri kwa timu kama Yanga kuweza kumaintain uongozi wako against timu ambazo zinaweza kuchallenge kwenye ubingwa. Hizo ni hesabu za watu wanaojua mpira. Unajua sasa hivi kumegawanyika. Kuna makundi ya watu ambao wanaujua mpira na kuna makundi ambao wanapambana Yanga isifanikiwe. Sasa hawa watu hawa ukiwasikiliza hawana jema la Yanga. Yaani Yanga ndio timu pekee Tanzania ikipata sare Yanga imefeli. Ndio Yanga pekee na sio duniani nafikiri. Duniani, yaani Yanga ikipata sare against Azam Yanga imefeli. Umeelewa eh? Yanga ikipata sare dhidi ya Simba Yanga imefeli. Na wahakikishia wote dua zao sasa hivi wanasubiri lini Yanga itafungwa. Na Mwenyezi Mungu anatuepusha pamoja na hila zote, hilo jambo halitokei. Tunaendelea kupata matokeo mazuri ya kimpira, tunaendelea kusogea mbele. Sisi imethibitika msimu huu, licha ya maneno yote ambayo mnayasema kwamba Yanga imeshuka ubora, Yanga haivutii, Yanga haichezi hivi na hivi, lakini msimu huu bado hakuna timu bora kama Young Africans Sports Club.